Ni ulimwengu wa watu wenye tamaduni za aina yake. Mgeni asijue tofauti baina yao. Kwa mtizamo wa sura kuwatofautisha ni kibarua kigumu, lakini akilini mwao fikra ni tofauti na mengi ni fiche. Hii ni kaunti ya Marsabit, kaunti inayozungumza tu kwa ile sauti ya ukoo, koo zilizotawalwa na uhasama.
Hiyo kabila yote hawezi sikizana.
Na kuna wengine wako wanafuga ngamia na kuna wengine wanafuga ng'ombe. Sasa wale wa ng'ombe na ngamia haiwezi sikizana kwa sababu ngamia huwa inakanyaga nyasi na inaharibu na mguu, na alafu inakausha miti juu, alafu wa ng'ombe yao ni nyasi. Sasa hapo kukaa kwa hawa pamoja ni ngumu sana.
Hapa kunazo koo nane, kuna ule ukoo wa Borana, wao wakiwa wafugaji wa ng'ombe, na kisha kuna jamii ya Wagabra wanaofuga ngamia. Koo zingine ni zile za Rendile, Buruji, Sekwie, Elmolo na vilevile kuna jamii ya Waturkana na hata Wasamburu. Na kukiwa na jamii hizi zote, swala la ukoo ni sawia na mauti.
Si kuna clashes kila mara, Borana Gabra clashes kati yao, alafu Rendile Borana clashes, Rendile Gabra clashes, na kati yetu hapa si wenyewe na sisi na watu ya jirani clashes.
Na basi unapolizungumzia swala hili la ukoo, akilini linalokujia ni yale mauaji halaiki ya Turbi tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2005. Watu zaidi ya 60 wa ukoo mmoja wakauawa. Hizi ni nyuso za ukumbusho wa mauaji hayo ya halaiki. Wengi hapa ni mayatima, sauti zao siku ya leo zikiimba wimbo wa kusherehekea. Wakati huo wa mashambulizi walivamia shule hii ya Turbi na kuwapiga wanafunzi risasi. Baadhi wakafariki na wengine kuachwa bila wazazi. Ni mayatima walioachwa kujishughulikia wenyewe kwa sasa, wakipewa hifadhi na shule hii waliachwa pweke. Ni mauaji ambayo ni kama donda ndugu maishani mwa wengi, donda ambalo kufikia sasa halijapona kwa wenyeji wengi, siku ambayo inaleta giza kwa maisha ya hao Ture.
Mimi kijana yangu naitwa Hadano, nimepotesha. Yako mimi nakumbuka, mimi nasema kijana yangu kama ingekuwa hai, imeandika hata jeshi ile watoto wa rika yake imeandika juzi.
Na kila anaporejea katika kaburi hili la halaiki, ni wazi jamii yake bado haijasahau yaliyotekelezwa dhidi yao.
Bado tunavumilia tu. Kidonda ya mama hawezi pona, pengine mpaka nakufa.
Kaburi hili lisiwe la sahau, huku jamii moja ikidai iliangamizwa ili kupunguza idadi yao, na huku sasa kukiwa na zile siasa za kumchagua gavana mmoja na seneta, huenda mengi yakafukuliwa kutoka kaburini humu. Siasa hizi za uchaguzi zitaunganisha vipi bila ufukuzi wa hayo?
Hizi vyeo vikigawanywa kulingana na ukoo fulani na fulani, nafikiri tutaambatana kama kila ukoo akipata share yao ya uongozi.
Leaders wakae pamoja, wajaribu kuona the county as it is na to involve each and every person in this county, so that isije kuna mtu ameachwa nje, kuna fulani amebaki nje, alafu ikuje ilete mavurugano tena baadaye.
Lakini hata wanapozungumza kwa sauti hiyo, kwa hizi nane kuna mengine fiche, zile siasa za idadi ya watu. Waborana wakisemekana kuwa wenye idadi kubwa na kisha kufuatiwa na Wagabra na kisha zile koo ndogo zenye wachache. Kuna ule ukoo wa Sekwie, wao wanaishi eneo hili la Dabel.
Pengine ile kitu jambo kidogo wakifanya sharing, mimi nipate kitu kama governor na wewe upate senator na yule mwingine apate deputy governor.
Manake si tuko wachache na majority wako Borana wanatushinda, gari ni wengi. Unaona sasa sisi mambo yetu iko katika hali ya ile kitambaa na maji.
Kwa kiti hatukujaribu kuweka kwa kiti kwa sababu hatuwezi kupata, kwa sababu sisi ni kabila kidogo, tunapigwa. Hatuwezi kupata.
Swali lingine linalowatatiza ni eneo ambalo makao makuu yatakapowekwa, hasa ikizingatiwa kuwa kaunti ya Marsabit ndio kubwa zaidi kuliko mikoa ya Kati, Magharibi, Nyanza yote ikiunganishwa pamoja. Ni wenye dhana utawala wa wilaya ndio unaofaa zaidi.
Hatutaki kuwa chini ya Marsabit. Hawana mapato kama sisi. Mapato ambaye sisi tungefaa kupata hapa ingefaa kutusaidia sisi watu wa Moyale.
Sasa kama huduma yetu inatoka inarudi kwa Marsabit, ndio inaonekana ndio karibu kidogo.
Na wasiwasi zaidi kuwagubika katika swali hili la kaunti, hasa siasa za mwaka 2012 zinapopigwa darubini uchochezi wa kisiasa.
Ni wanasiasa ambao zimelete hiyo madhara yote hata ya Turbi Massacre. Ni kwa sababu ya siasa, ni kwa sababu ya kupenda jamii moja kupenda kuongeza ardhi ya wengine, ndio zimeleta mambo haya.
Ni watu 61 waliozikwa hapa, na huu ni ukumbusho wa jinsi uhasama ulivyotanda miongoni mwa jamii tofauti tofauti katika eneo hili. Hiyo ilikuwa ni miaka 5 iliyopita, na huku sasa wakielekea kumchagua kiongozi mmoja. Changamoto iliyoje hapa ni kuhakikisha kuna uwiano kati ya jamii hizi bila kuzua uhasama miongoni mwao tena, kwani swala la ukabila hadi wa leo ni swala lililonyeti sana miongoni mwa jamii tofauti tofauti katika eneo hili. Purity Mwambia, KTN Leo, Turbi.